Gharama ya maisha imepanda, mafuta imepanda. Kwa hivyo itabidi kama wanabiashara wa bodaboda tupandishe bei yetu. Tulikuwa tunabeba customer 50 within town center. Kwa hivyo itabidi customer wetu ambao tunawabeba wakubali tuongeze, ndio gharama imeongezeka kila pahali. Kwa hivyo naomba serikali nayo iangalie kwa upande wake, ipunguze maisha ya gharama, maana mwanabiashara maisha yake iko hatarini, sababu ukipandisha customer fare yenye ulikuwa unamlipisha hapo kitambo, atakuwa analalamika. Kwa hivyo hatuna otherwise, tutapandisha kutoka 50 tuongeze 20 kwa ile bei ya chini tulikuwa tunabeba hapo awali.
Nilipoona hiyo habari ya mafuta kupanda, honestly nilisikia niko worried sana juu every other day ukiamka unasikia kitu fulani imepanda. So now hiyo inamaanisha mafuta kupanda, pia fare tunalipa pia itapanda, zenye tunalipa for example kwenda Nairobi, kwenda wapi, kutoka for example Machakos town kwenda Mtituni, inamaanisha fare itapanda. For most of us unapata fare kwile, for example pesa tunapata fare inatuumiza, so meaning fare ikipanda sisi wenyewe pia tutaumia. So hiyo ndio worry niko nayo.
Hii bei ya mafuta imeharibu kila kitu, sijui huku tutaishiaje. Tunaomba Ruto angalie hiyo maslahi yetu. Alafu vile alikuwa anapanda boda akiitisha kura, akuje apande. Kwanza nimbebe na hii yangu, yangu ni Sonlink M1 ya blue, nataka nimbebe na hiyo anilipe hiyo kapa 100 alikuwa analipa.